Tina alianza kulia huku akiwa ameshika tumbo lake ambalo lilizidi kuvimba. Nyumba nzima sasa ilikuwa na inzi mithili ya nyuki kwenye mzinga. Wakati hali ya Tina ikiendelea kuwa dhoofu, Dizo alianza kusikia maumivu makali ya busha lake lililokuwa limening'inia. Aliona aibu kutoka ndani akihofia wenzake kumcheka. Muda wote alikaa kwa kujifunga kanga mithili ya mtu mzima aliyekatwa mkono wa sweta. Kadri siku zilivyozidi kusogea, akiba yake alikuwa nayo ikaanza kumwishia. Maisha yakawa magumu sana. Alikonda kwa mawazo makali ndani ya muda mfupi. Ah, nitakufa kwa njaa ndani humu. Hili ni balaa gani? Mbona kwenye familia yetu hakuna mtu aliyewahi kuugua ugonjwa huu? Alijiuliza. Kesho yake alikwenda hospitali akiwa amevalia msuli uliomsaidia kuficha busha lake, japo tembea yake kila mtu aliweza kugundua kuwa ana tatizo. Walimchunguza na kumpatia dawa na kupunguza maumivu, nyingine atumie ili kuona kama linaweza kuisha. Matibabu ya uhakika aliambiwa ni upasuaji mkubwa, lakini walipochunguza zaidi wakaona busha lake ni tofauti na mabusha mengine. Maisha yake yalibadilika sana mpaka siku moja akampigia simu mke wake. Mke wangu, samahani kwa yote niliyokufanyia. Rudi nyumbani, kwa sasa naumwa. Nahitaji msaada. Please, rudi nyumbani. Unasema? Kwa hiyo baada ya kuumwa ndo umeona umuhimu wangu, ndo nimebadilika kuwa wa hadhi yako. Endelea na maisha yako, kama unahitaji njoo nyumbani. Sasa nitakujaje nyumbani wakati naumwa? Sio shida zangu. Mchepuko wako uliokula naye starehe, mwite akusaidie. Tena unikome kuanzia leo, sitaki mazoea na wewe. Neema, mke wangu, usifanye hivyo, na kuhitaji sana kwa kipindi hiki. Usinisumbue, nimekwambia kama unahitaji njoo nyumbani. Kama huwezi kuja tulia hivyo hivyo. Akakata simu. Kwa mara ya kwanza Dizo alimwaga chozi kama mtoto mchanga aliyenyimwa nyonyo na mama yake. Aliwaza na kuwazua ataendaje nyumbani huko. Baada ya wiki moja, Dizo alijikongoja akiwa ndani ya msuli wake kama wazee wa Bagamoyo, akapanda basi kuelekea Tanga. Baada ya kufika, walimkaribisha ndani, huku hali ya Tina ikizidi kuwa mbaya zaidi. Kila mtu alikuwa anahangaika huku na kule kuona kama wanaweza kuokoa maisha ya Tina. Mama yake alimuuliza kwa mara nyingine tena, Tina mwanangu, nilikuuliza kama ulitembea na mume wa mtu, niambie nione tunafanyeje. Tina kwa sura dhoofu alikosa uvumilivu, akaamua kuongea. Nilikuwa natembea na shemeji, alitamka kwa sauti ya chini. Wote walibaki midomo wazi wakiwa hawaamini alichokisema Tina. Dizo alitamani dunia immeze muda huo, lakini haikuwezekana. Umesema? Alimuuliza kwa mshangao huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi. Nilikuwa natembea na shemeji, Tina aliongea kwa sauti dhoofu sana ambayo ilisikika kwa taabu. Neema na mama yake muda huo wakaanza kulia, hali iliyomtisha Dizo. Walimwacha ndani wakaenda kwa Madevu kuona kama anaweza kutegua mazindiko yake. Kwa sasa haiwezekani, huyo mchepuko dawa yake nilitupa ndani ya shimo la choo. Siku ya leo atapoteza maisha muda wowote. Niliwauliza kwanza, mnataka nimfanyeje? Madevu aliwajibu kwa masikitiko, huyo mchepuko ni mwanangu, kumbe ndo alikuwa anatembea na shemeji yake. Mama Neema alitamka huku akilia. Sina cha kuwasaidia, labda muda huu mnaweza kuongea naye mpate maneno yake ya mwisho. Waligeuka haraka kurejea nyumbani. Baada ya kufika, Dizo alikuwa ameshakimbia.
Huku Tina roho ikiwa imekata tayari. Mwanangu, hakika ukimchimbia kaburi adui yako umejichimbia mwenyewe. Mwanangu Tina, kwa nini umeondoka mapema? Nitakukumbuka mwanangu, nisamehe. Muda si mrefu watu walikusanyika, taratibu za mazishi zikafuata, ukawa mwisho wa Tina. Dizo baada ya kufika nyumbani kwake usiku ule ule alijitundika na kamba, akaja kugundulika ameshaanza kutoa harufu, naye ukawa mwisho wake. Mwanangu, tangia leo usisubutu tena kulipiza ubaya kwa ubaya, hata kama mtu atakufanyia baya kiasi gani. Mama Neema alimsihi mwanaye. Wakaamua kwenda kutubu dhambi zao na kuapa kutojihusisha tena na ushirikina. Yes. Na hapo ndiyo mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa inayoitwa Utamu wa Shemeji. Najua utakuwa umejifunza mambo mengi sana, utakuwa umejifunza vingi sana mpaka kufikia wakati huu. Lakini pia nataka nitume salamu kwa mashabiki kuwa hivi karibuni tuna simulizi nzuri kabisa, simulizi nyingine tamu kabisa inayoitwa Mapenzi ya Kukomoana. Yes. Kwa nini ni mapenzi ya kukomoana? Na kuna nini ndani? Nani kamkomoa nani? Haya yote utayapata katika simulizi hiyo nzuri inayofuata baada ya hii hapa. Ni muda mfupi ujao utaipata, inaitwa Mapenzi ya Kukomoana. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi na Hadithi. Mwandishi ni Maclaulian, nami msimuliaji wako naitwa AJ. Hata katika simulizi hiyo nzuri ya Mapenzi ya Kukomoana, mwandishi ni yule yule Maclaulian. Msimuliaji wako atakuwa ni yule yule AJ. Endelea kuwa nami. Asante kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. Chao.